Kama dada yake alivyosema ushuhuda uliopita, nashindwa kuelezea kwa sababu ya yale Mungu aliyofanya. Kwa hiyo watu wengi waliweza kumuona, mimi mwenyewe nikiwepo niliweza kumuona, bali yeye atasema kwa yale ambayo anayakumbuka pia. Karibu, unaitwa nani na unatokea wapi? Unaitwa nani?
Justine Deus.
Unaitwa Justine Deus.
Ndio.
Unatokea wapi Justine?
Sengerema.
Unatokea Sengerema.
Ndio.
Sengerema iko wapi?
Ni mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema.
Wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza.
Wa Mwanza.
Ehe. Siku ya leo umesimama kwenye madhabahu, nataka useme nini mbele za Mungu?
Mimi
Ongea kwa sauti.
napenda kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea.
Mungu amekutendea nini?
Ameniponya
Alikuponya na nini Mungu?
na shida nilizokuwa nazo.
Ulikuwa una shida gani?
Akili yangu haikuwa vizuri.
Akili haikuwa vizuri. Kwa hiyo ulijuaje? Nani alikwambia kwamba akili haiko vizuri?
Watu tu wanaonizunguka walikuwa wananiambia.
Watu waliokuzunguka. Na wewe mpaka akili kuwa vizuri ulianza kujielewa.
Ndio.
Ulianza kujielewa vipi? Kwa sababu akili unasema haikuwa vizuri. Na akili ilianza kuwa vipi vizuri? Watu wanatamani kujua akili ilianza vipi kurudi kuwa vizuri.
Ndivyoanza kusali.
Ulivyoanza kusali, akili ikaanza
Ndio. Kaa sawa.
ikawa sawa. Tumshangilie Mungu. Ulivyoanza maombi, akili ilikuwa. Na walikwambia ulikuwa unafanya nini hao watu? Walikwambia wakati akili haiko sawa ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya mambo ambayo hayaeleweki.
Mambo ambayo hayaeleweki.
Ndio.
Wakakwambia. Na wewe ulikuwa unapenda kufanya hayo mambo ambayo hayaeleweki?
Hapana.
Hapana. Unawaambia nini sa watu wanaokutazama, ambao wanakutazama, unawaambia nini? Unapenda uwaambie kitu gani Mungu alichokutendea?
Watu wanaonitazama mimi napenda kuwakumbusha wapende kusali, kumtegemea Mungu.
Wapende kusali na Mungu, kumtegemea Mungu. Wewe sasa Mungu utamfanyia nini? Mungu utamfanyia nini Mungu aliyekuponya?
Mungu. Mimi nataka kuwa mchungaji.
Utamfanyia nini? Uwe mchungaji. Anatamani awe mchungaji, apambane na walio pambana naye. Sasa huyu tunayemwona hapa, mimi mwenyewe hapa ndo nilikuwa nalala naye wapi? Madhabahuni. Katika kibarua ambacho nilikutana nacho mwaka huu ni hiki. Haleluya. Ni hiki. Alikuwa anatung'ata, alikuwa anatuparua, amekaa hapa. Unampeleka bafuni kuoga, ametulia. Haleluya. Yaani katika kibarua ambacho tumekutana nacho kituo cha maombi na Mungu anasikia ni hiki. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amekuwa mwema
Sana.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, tuishie hapo.
Amen.
Maana tutamuuliza mengine hayajui. Haleluya. Mengine hayajui, tunayajua sisi. Mengine hayajui. Lakini yalikuwa ni maumivu mazito sana na ni makali sana. Kwanza huyu sisi tuliachiwa hapa, tulikuwa tunaishi naye sisi. Mama hayupo, baba hayupo, ndugu yoyote hayupo hapa. Kwa sisi ndio tulikuwa tunadili naye kama kituo cha maombi. Haleluya. Sasa ni hospitali gani ambayo itakupokea alafu ndugu zako wote waondoke? Haipo. Lakini huyu tulikuwa tunaishi naye hapa, tunakaa naye. Haleluya.
Amen.
Unakuta tumelala hapa madhabahuni, unakuta miguu kaiweka wapi? Kichwani kwangu. Haleluya. Haleluya. Yuko kifuani kwangu anatema udenda. Alipokuwa akiamua kupuliza udenda na puliza. Tuishie hapo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na Mungu awabariki.